Polisi katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, wanachunguza kisa ambapo watoto watatu wenye umri wa miaka 8, 6 na miaka 4 waliteketezwa kiasi cha kutotambulika. Tukio hilo lilitokea usiku wa Jumatatu ambapo watu wasiojulikana walivamia boma moja na kuchoma nyumba kadhaa kwa kile polisi wanaamini kwamba kilisababishwa na mzozo wa ardhi. Martin Mwangi anaarifu kwa kina.
Kisa cha mkasa wa moto kilichoteketea usiku wa manane hapa Kakuyuni, eneo bunge la Kangundo, kaunti ya Machakos, kimetikisa wakazi. Inadaiwa shambulio la uchomaji wa kukusudia lilichukua maisha ya watoto watatu wenye umri wa miaka 8, 6 na 4. Inadaiwa tukio hilo linahusiana na mgogoro wa ardhi katika familia yao. Wanaoishi kwenye nyumba hizo walifanikiwa kutorokea vichakani kujificha, lakini maskini wasichana wawili wadogo na mvulana mmoja waliachwa katika nyumba moja iliyokuwa ikiteketea. Nyumba kadhaa ikiwa pamoja na gari lililokuwa limeegeshwa katika boma hilo zilichomwa.
There reports were coming in that there were people who were stoning their homestead, but later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but three children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition.
Kulingana na polisi, tukio hilo lilisababishwa na mfarakano wa urithi wa kipande cha ardhi kinachomilikiwa na familia. Yamkini awali siku hiyo, pande zinazozozana zilijaribu kusuluhisha suala hilo katika ofisi ya naibu kamishna wa Kakuyuni bila mafanikio.
It's a case where the son is trying to disinherit the wife brought to the family by the mother. And she claims that she has been here for over 6 decades and she has a right to inherit the deceased properties. So they could not resolve this.
Polisi bado wanaendelea kuwasaka wahusika wa uhalifu huo, huku wakazi wakililia haki ya waathiriwa.
Kwa sababu we are governed by the law, serikali ichukua hatua kwa wale wamefanya kitendo kama hiki.
We are trying to piece up all the loose ends to see what might have happened. So far, we are making efforts to make arrests as much as we can.
Mabaki ya watoto hao watatu yalipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kangundo, huku ukaguzi wa maiti ukitarajiwa kufanywa. Martin Mwangi, NTV.